Mambo vipi, mambo ni aje? Asante tena kwa kutupokea hadi Alobo Vibes TV, na mimi ni Mr. 911. Kwenye 1 2 3 bwana, kwenye kesi moja hapo ambayo ina run out, tulikuahidi kupitia page yetu ya Instagram kwamba tutakuletea uchambuzi kamili, na nao tumefanya follow up kubwa ya kuweza kupata taarifa hizi. So hizi hapa ndizo ambazo tumeweza kuzipata. Tukivuruka viwanja zaidi na tukiruka mipaka, tumesogea mpaka pale Sweden ambako kuna jamii yetu pia ya familia za Kibembe zilizopo pale, lakini na Waafrika kiujumla wanapatikana pale, ambao ni familia ambazo ziko pale ambazo zinapata hifadhi pale ya namna tunavyoelewa kuhusiana na mambo ya 32 na kadhalika kwa watu kwenda Marekani, Kanada, lakini pia na Sweden. So huyo hapa kwenye picha anaitwa kijana Jack. Tujaweza kupata majina yake kamili, lakini zipo taarifa zinaeleza kwamba mshikaji aliweza kuelekea ubalozini na kukutana na afisa migration, lakini akiwa anataka, nikimaanisha ni ubalozi wa pale Sweden, aliweza kutaka kuweza kumvuta mke wake ambaye kwa taarifa zilizotolewa na kituo hicho cha migration ni kwamba ni taarifa ambazo hazina usahihi, yani mke wake hakuwepo kwenye kesi husika. So yeye alikuja kwa ticket ya kuvutwa pia na dada zake kwenye kesi hiyo, lakini hakuwahi kusema kwamba ana mke na watoto. I don't know if kama ana watoto ama vipi, lakini inasadikika kitu kama na hicho. Kwa hiyo tumeweza kufuatilia pia website ambayo iliweza kuposti ambayo ni ya ubalozi wa pale Sweden Migration. Wameweza kuandika yafuatayo na nitakusomea japokuwa ni kwa urefu, lakini nitajaribu kuangalia zile pointi muhimu alafu tutaendelea kuchambua. Karibu sana. Nianze kwa kunukuu. Wameandika hivi: baada ya miaka 4 ya kuishi Uswidi, shirika la uhamiaji lilituma maamuzi ya ghafla ama ya kushangaza kwamba Jack atafukuzwa ghafla kutoka Uswidi. Sababu zilizotajwa kwamba Jack anadaiwa kuficha taarifa ama habari ambazo hazijabadilishwa kwa jamii yetu ya Uswidi na kwamba hawezi kuona hatari yoyote ya moja kwa moja ya kumpeleka Kongo iliyoathiriwa sana na vita na migogoro ya hapa na pale. Jack alizaliwa na kukulia katika kambi ya wakimbizi Tanzania baada ya kaka yake kuuawa na baba yake kutishiwa kifo mashariki mwa Kongo, yakiwa ni maeneo yaliyoathirika zaidi. Mama yake Jack alipofariki kwa huzuni katika kambi ya wakimbizi, UNHCR ilimtambua Jack, dada zake wawili waliokuwa na watoto, waliokuwa pia na watoto, I mean, yani kitu kama na hicho. Mamake Jack alipofariki kwa huzuni kambi ya wakimbizi, UNHCR ilitambua Jack na dada zake wawili wakubwa waliokuwa na watoto, nyanya na msichana mdogo. Nyanya yani akiwa na maana bibi ama tate, tunaweza kusema kwa lugha rahisi ya kueleweka, kuwa wakimbizi walio na uhitaji. Mwaka huo ulikuwa ni 2016 na Jack alikuwa karibu kufikisha miaka 13. Miaka 5 baadaye Jack anawasili Uswidi na sehemu za familia yake ya nyuklia, yani familia ile kubwa, yani famille tendue tunasema kwa Kifaransa. Kwa maswali kutoka kwa mamlaka ya Uswidi, manispaa ya Kungälv, lugha za watu hizi, ikiwa Jack ana familia iliyobaki Tanzania na kambi ya wakimbizi, Jack anajibu kwa ukweli ndiyo, kwamba kile kilichosema mnamo 2016 kimebadilika, kwamba bado ana baba yake na mpenzi wake na wadogo zao wawili, watoto kambini, kwa hiyo hawatumishi habari yoyote. So hiyo hapo ni kesi ambayo imeweza kumkabili kijana wetu Jack, lakini maelezo ambayo naenda kuyatoa sasa hivi ni maelezo yanayoelezea namna gani watu wa Sweden wanaweza kupiga kura, maana tumeweza kupokea video ya kupinga yale maamuzi ambayo yameweza kutolewa na kuna link inaendelea kusambaa, lakini ni kwa watu wa Sweden, namna ya kumsaidia kijana asiweze kwenda kuamulika. Kwa hiyo hayo maelezo yanayokwenda kuyatoa hapo ni yanayoambatana na namna ambavyo kijana anavyokwenda, yanaweza yakamtetea yani kwa namna moja ama nyingine.
Poa jolo ruge lawe ili Sweden na ichi lao chili proof waelewa ucho bwana ili bino ali Sweden alusaka Afrika aluchwa wana wadada kibabili yani achilo kesi cha ya dada wake. Sasa badi yola olya Kama baada ya ipata kama vitambulisho vya bili wala Sweden kama hiyo vitambulisho vya raia kama vitambulisho vya bili ashio declare wake maji sasa.
Okay.
Ite msambo wayo samba ulya na ule kesi waba tofauti mbaka kesi yayo tabina talo talo tena ashika machi Afrika za ate mwana Afrika. Sasa ola ayo samba ayo shika mwana Afrika na machi amunda bachwe. Kwa hiyo yechu kesi yayo ifungwa mpaka ayo declare wake machi na tabilo kesi no kesi taleo bashimo no kesi tantaja kwa shimo twa ndi tume itengale shire sawa ino salu shonge mtu saka Afrika ichwa ono iyo bashimfunga yani awa talo samba wala talo eleza yani talo ujiwa ti ujiwa wala titaisamba umeona ashienda bashimenda nifunga yabi batinda mwezi 12 tarehe 3 ibashushe majibu mimi moto la ole Afrika.
Ntantajo kesi.
Kwa hiyo kabla tuana kabla lo siku talo na ola ile yoto la Afrika iye cho link cho balushao iye cho link cho la ele Sweden iye cho ele Sweden iba unda batna mutangaza bakalada una watu wa Sweden na balo Marekani banamona na nafuatilia hicho link banandi eyo bana saidia ya maoni tisha tundwalya ucho mtu hapana watu wa ole Afrika waelewa mpaka hicho link litulia ya watu wasoma mulalami yani tibile ale yani wala uswashi click hicho link iba mulalami ucho bwana ashikale tu Sweden itebibwa. Kwa hiyo ocho mza ole ocho bwana.
Wapo wadogo waje olile.
Jack anatatizika nchini Uswidi na Komvux, mtihani wa kuingia chuo kikuu, leseni ya udereva, kazi mpya ya katika ICA, kandarasi ya kwanza kwenye nyumba yake mwenyewe. Anazungumza karibu Kiswidi fasaha, anafanya kazi vizuri sana shuleni, hufanya kazi ya ziada katika kuwatunza wazee, hucheza soka katika timu ya A ya Code IF, husaidia familia yake kila siku kutunza watoto, kubeba mifuko mizito ya mboga, kusaidia kusonga, kutafsiri Kiswahili na Kikongo na Kiswidi na kadhalika. Kwa moyo mkuu na kujitolea sana, Jack huwa karibu kila wakati yeyote anayeomba msaada kwake. Marekebisho ya Jack kwa Uswidi yamekuwa ya kushangaza kabisa kwa lugha, kanuni na shukurani kubwa sana. Kongo leo imesambaratishwa kabisa na migogoro yake yote. Kuna vita nchini, utawala ni dhaifu sana na fisadi. Kila mtu anataka maliasili yake. 100% ya wanamgambo tofauti wa vikundi vya waasi vinatisha idadi ya watu kwa vurugu mbaya, unyanyasaji na ukandamizaji. Zaidi ya watu milioni 6 wamekimbia makazi yao ndani ya nchi pekee. Hakuna uboreshaji unaoonekana katika siku zijazo zinazoonekana ama, lakini kinyume kabisa, vurugu na unyanyasaji huongezeka tu na kuongezeka. Na hapa shirika la uhamiaji la Uswidi linataka kumtuma Jack ambaye hajawahi kukanyaga nchini, atambulika mara moja kama matamshi ya jina lake la Kikongo akitokea maeneo mabaya zaidi, ikiwa na wanamgambo na makundi yao mbalimbali ya waasi. Jack ataenda wapi? Jack atafanya nini? Jack atapataje chakula? Jack atalala wapi? Atakutana na nani? Maswali hayana mwisho. Sasa tunahitaji kufanya kila tuliwezalo ili Jack asipelekwe katika Kongo hii isiyojulikana kabisa yenye vita, ambako huenda familia yake na watoto wawili wadogo hawatamuona tena katika maisha yao. Mnamo Disemba 3, Jack aliyekata tamaa anaenda kwa shirika la uhamiaji kupata uamuzi wake wa mwisho kuhusu rufaa yake. Saini leo na uoneshe msaada wako. Onyesha kuwa bado tunajali, kwamba tunaweza kufanya jambo sahihi kusaidia watu ambao wanahitaji msaada wetu. Asante kubwa sana mapema. Sina mengi, nimekuwa mrefu sana kwa leo na naomba niishie hapa kwa leo, lakini tumtakie mema kijana wetu asiweze kurudishwa, lakini pia tutajaribu kufuatilia kujua je, pia na watu wa Marekani wanaweza wakafanya hivyo, alafu tutakuachia linki kwa bio yetu ili uweze kumsaidia kijana Jack. Mimi ni Mr. 911. Bye bye.